Kutanguliza habari. Kawaida mubtada ndo aje mwanzo, si ndo mwanzaji, halafu ndo ifuate nini? Habari. Huo ndo mtindo wa kawaida. Kama vile kwa kawaida umwone mtu kasimama anatembea, kichwa kiko juu, miguu iko chini. Sasa ukamkuta kichwa kiko chini, miguu iko juu, anatembea kwa mikono. Wanaweza watu, lakini si masafa marefu sana, wanaweza kukaa kwa muda mrefu, damu itashuka kichwani, atatoka mwina damu ya pua, yatatokea matatizo mengi sana. Lakini wanafanya hivyo katika muda mfupi. Lakini hiyo si hali ya kawaida. Kuna mtu mmoja alikusudia, alikuwa na tabia ya kupiga bodi katika nyumba za watu. Yaani kila siku usiku anapita pita hivi, akiona pako wazi kidogo hivi pana taa anachungulia. Basi raha yake atizame tu mambo ya ndani mwa watu. Sasa mtu mmoja akataka amkomeshe. Akamwambia mkewe na wanawe na nini, leo usiku tukisikia nyatu nyatu sote tukae ukutani, kichwa chini miguu juu. Wote kichwa kikawa chini na mikono, miguu iko juu, wote baba, mama, watoto. Yule jamaa kuchungulia, hii wanga hakuchungulia tena ndani ya nyumba ile mpaka kafa. Wana nini hawa? Kichwa chini miguu juu, wote baba, mama, watoto. Kumbe ilikuwa ile ni mbinu fulani hivi ya kumtia mawazo ya ajabu ajabu ile jamaa asifikirie tena kwenda kupiga bodi katika nyumba za watu. Maarifa bila idafa. Haya, twendeni. Faslu taqdimi al-khabar. Mamanuzi cha kuitanguliza sa habari mubtada akachelewa. Na hapa pana ubingwa. Utajuaje kama hii habari imetangulia na mubtada akachelewa? Mpaka wewe una uzoefu sana wa ile lugha yenyewe na taratibu zake. Waqaddim al-akhbara, na zitangulize habari idh tastafhimu, pale unapotaka kufahamu jambo, yani unapouliza. Istifham ni kuuliza, yani kutaka kufahamu. Mtu anayeuliza kwa kawaida huwa anataka kufahamu, na ndio maana istifham zote alizozitumia Mwenyezi Mungu kutuuliza sisi hazitafsiriwi kuwa ni istifham, zinatafsiriwa katika maana nyingine, kwa sababu Mungu hataki kufahamu jambo kutoka kwetu kwa kutuuliza sisi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, kwani Mungu ndo anatuuliza au anatutia shauku? Ni kama vile mtu na rafiki yake amefuatana, vipi nikununulie halua, anakutia shauku tu, umenifahamu? Kwa hivyo istifham tashwiqi, na ziko istifham nyingine za kejeli, utakubwa kibao eh? Naona sana sasa mashavu yanakuwasha, sio? Unaona sasa hizi istifhamu hizi za kejeli, sidharau, si za kuuliza hizo, ambia haya ni washi, ananiwasha. A, sio madhumuni yake, zinabadilika. Lakini haya unayapata kwenye fani inaitwa balagha.